Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa ManchesterUnited popote pale ulipo, karibu tena kwenye chaneli yetu ambapo tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya ManchesterUnited kwa lugha hadhimu ya Kiswahili. Kwa karibu tena, na leo tutaongelea mambo mawili hasa kuhusu kile ambacho kilitokea jana katika kikao ambacho kilifanyika kule London katika makao makuu ya INEOS, ambapo ajenda zilikuwa nyingi, lakini miongoni mwa ajenda ambayo ilizungumziwa ilikuwa ni hatima ya kocha ManchesterUnited Erik Ten Hag. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya jana, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kupatia updates ya kile ambacho kilizungumzwa na matokeo ya kikao hicho, hasa kuhusu kile ambacho watu wengi wanapenda kusikia, yani hatima ya kocha wa ManchesterUnited Erik Ten Hag. Lakini pia tutakupa updates mbalimbali kuhusu baadhi ya wachezaji ambao wamepata injuries hivi karibuni na pia wamejitoa kwenye vikosi vya timu yao za taifa, tukijua kwamba wiki hii ni wiki ya mapumziko ambapo hakuna michezo ya ligi wala michezo ya klabu yoyote. Badala yake wiki hii kuna michezo ya timu za kimataifa, na hivyo international break hii baadhi ya wachezaji wa ManchesterUnited ambao waliitwa katika vikosi vyao vya kimataifa, wengine wamejitoa kwa sababu ya majeraha. Tutapenda kujua hali zao, lakini pia kile ambacho wao wenyewe wamesema kutokana na majeraha hayo. Basi ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi karibu sana, tuende pamoja kwenye updates za leo, na usisahau kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule kwenye mtandao wa X, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la United_TZA. Kwa hiyo karibu sana, twende pamoja kwenye sehemu hii. Kwanza tuanze kuongelea updates za injuries au wachezaji ambao wamepata majeraha ikiwemo Alejandro Garnacho, Noussair Mazraoui, Harry Maguire na Kobbie Mainoo, ambapo wote hawa wamepata majeraha hivi karibuni na wengine wamejitoa katika vikosi vyao vya timu ya taifa. Kwa mfano, Kobbie Mainoo ambaye alikuwa ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya England amejitoa kutokana na majeraha aliyopata katika mchezo wa Aston Villa, ambao mchezo ambao umechezwa weekend hii iliyoisha dhidi ya Aston Villa, na amesema kwamba atakuwa nje kwa muda fulani kutokana na majeruhi hayo ambayo aliyopata. Kumbuka kwamba Kobbie Mainoo kabla ya mchezo huo pia aliumia michezo miwili nyuma, lakini akawa amepata recovery akaweza kushika katika mchezo kwa dakika 85 hivi katika mchezo dhidi ya Aston Villa. Kwa hiyo inaonekana kwamba labda ni injury ile ile ambayo aliumia mechi mbili zilizopita, ambao ulikuwa ni mchezo wa Spurs, na akaja akakosa mchezo wa katikati ya juma dhidi ya FC Porto, lakini akarudi na kucheza dakika 80 katika mchezo dhidi ya Aston Villa. Kwa huenda labda ni jeraha lile lile alikupona vizuri, kwa hiyo nafikiri wakati huu ameamua kupumzika timu ya taifa ili aweze kupata nafasi ya kurecover na kupona vizuri kabla ya mwendelezo wa ligi kuendelea. Lakini pia Alejandro Garnacho naye pia ana jeraha la goti, amethibitisha hivyo mwenyewe kusema kwamba amekuwa na jeraha hilo kwa wiki mbili zilizopita na amekuwa akicheza akiwa na maumivu ya goti, na hivyo ameamua kujitoa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Argentina ili apate muda wa kufanya matibabu na kupona vizuri. Lakini amesema mwenyewe kwamba kwa wiki mbili zilizopita alikuwa akisikia majeraha hayo, kwa hivyo naye ameamua kupumzika. Noussair Mazraoui pia naye ametoka kwenye timu ya taifa ya Morocco kwa sababu ya majeruhi, na majeraha yake inaonekana alipatikana katika mechi iliyopita dhidi ya Aston Villa ambapo alitolewa katika kipindi cha kwanza baada ya dakika 5 za kwanza alipumzishwa. Kwa hiyo inaonekana jeraha yake limemsababisha hadi kuweza kujitoa katika timu ya taifa ya Morocco, na yeye pia ameamua kupumzika kwa ajili ya kupata relief na kuona kama anaweza kupona ili ligi inapoendelea aweze kujiunga pamoja na timu. Hivyo hivyo Harry Maguire naye pia amepata majeraha katika mechi ya weekend dhidi ya Aston Villa ambapo alitolewa kipindi cha kwanza, na hivyo naye ameamua kupumzika kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu ili waone hali yake itaendeleaje. Kwa hiyo kwa ujumla hali zote hawa za wachezaji hawa Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho, Noussair Mazraoui na Harry Maguire, hatujui kihalisi ukubwa wa majeraha ambayo wamepata, lakini tunatumai kwamba klabu itafanya assessment na mafizio watakaa nao, watafanya vipimo na tutapata taarifa rasmi za klabu kujua kiwango cha majeraha ambayo wamepata na ni lini tunatarajia kwamba wanaweza kurudi, lakini tuna hope kwamba hatakuwa majeraha makubwa sana ya kuweka nje muda mrefu, kwa sababu tayari we have been through a lot, kwa hatuwezi kufurahia tena kwanza tena kupata majeraha, maana hali inaweza kutoka kuwa mbaya na kuwa mbaya hata zaidi. Lakini wakati nyingine katika pindi kama hizi ambazo ni za international break, unapoona wachezaji wanajitoa katika timu ya taifa, wakati mwingine tunasema kwamba ni jambo zuri, kwa sababu mtu kama Alejandro Garnacho, Kobbie Mainoo na Mazraoui nafikiri walihitaji kupumzika. Wamecheza muda mrefu toka ligi ianze, kila kikosi wapo, kila mechi wapo. Kwa nafikiri labda ni wakati mzuri wao pia kupumzika. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa hakika hali yake ikoje, lakini labda ni majeraha sio makubwa sana, lakini kwa sababu tu ni international break, basi wameamua kutumia nafasi hii kwa ajili ya kupumzika na kuweza kupata recovery nzuri. Kwa hiyo tukipata updates nzuri zaidi za kuhusu hali zao, basi kama kawaida tupo hapa kwa ajili ya kukuhudumia na tutazileta hapa mbele yako ili uweze kuzipata mara moja katika page zetu kule, inaweza kawa ni mtandao wa X au Instagram, na katika page yetu nyingine au hata hapa hapa pia YouTube. Kwa hiyo kaa karibu nasi, tutaendelea kupata update ambazo zinakuja kutoka klabu ya Manchester United. Kwa hiyo hiyo ndio update angalau kuhusu hayo majeraha ambayo wamepata wachezaji hao wa Manchester United. Basi sasa tuongelee jambo lingine kuhusu kikao ambacho kilifanyika hapo jana siku ya Jumanne katika makao makuu ya INEOS kule katikati mwa mji wa London. Na kikao hicho kilikuwa na ajenda mbalimbali ambazo zilizungumzia katika kikao hicho, lakini ajenda moja wapo ambayo ilikuwa watu wengi mnaisubiri kupata matokeo yake ni mazungumzo kuhusu performance ya club, lakini na hatima ya kocha wa Manchester United ambaye ni Erik Ten Hag, ikiwa ataendelea kuwa kocha wa klabu hiyo au kama atafutwa kazi, kwa sababu kabla ya kikao hicho kulikuwa na tetesi nyingi na habari nyingi zilizungumzwa kwamba amepewa mechi mbili ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya FC Porto na Aston Villa, kwamba ikiwa hatapata matokeo mazuri katika mechi hizo basi ataachishwa kazi. Lakini pia walisema kwamba ikiwa performance ya klabu haita improve katika mechi hizo, basi huenda akaachishwa kazi na kazi hiyo anaweza akapewa mtu mwingine. Lakini baada ya mechi hizo kuisha, mechi zote mbili hakupoteza, alipata draw. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama mechi hizo zinaweza kusababisha aendelee kubaki klabuni au afukuzwe, au kama kweli mechi mbili hizo zilikuwa zinapaswa kuamua maisha ya Erik Ten Hag. Basi update ya kikao baada ya kufanyika ni kwamba tunapaswa kujua kwamba kama ambavyo jana nilizungumza, hii ilikuwa ni normal routine, ni kikao cha kawaida ambacho kwa kawaida klabu toka INEOS wachukue klabu wameweka huo utaratibu wa kukutana kila mwezi kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu klabu, mwendelezo wa klabu, kuwa na transparency kuhusu uongozi, mipango ya usajili, mapato, matumizi na mipango mingine mingi ambayo inaendelea hapo Manchester, ikiwepo pia mpango wa kujenga uwanja mpya wa Manchester United au ikiwa wataboresha uwanja ule ambao upo wa Old Trafford. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kawaida kama ambao tulisema jana, sio kwamba kulikuwa ni kikao cha dharura au labda kilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa hakijapangwa kwa sababu ya kumfukuza Erik Ten Hag. Hapana, kikao hiki kilikuwa ni kikao tu cha kawaida ambacho kimekuwa kikifanyika hivyo kila siku, lakini wengi hamjui kwa sababu baada ya kikao hicho kufanyika, mara nyingi huwa hakuna taarifa yoyote ambayo inatolewa kuhusu maamuzi ya kikao hicho. Kikao huwa kinafanyika, lakini baada ya kikao hicho kama hakuna maamuzi muhimu ambayo yamefanyika, yani hakuna jambo kubwa ambalo watu wanapaswa kufahamishwa, public inapaswa kufahamishwa, basi huwa kinafanyika kinaishia internally na hakuna baada ya hapo usikii taarifa nyingine yoyote. Kwa hiyo hata kikao hiki baada ya kufanyika pia, ikiwa kuna maamuzi makubwa yamefanyika labda kuhusu uwanja ama kuhusu mabadilisho ya meneja kama kocha au jambo lingine kubwa, basi kwa kawaida baada ya kikao hicho klabu huwa inatoa official statement au press release kwa ajili ya kutoa taarifa ya maamuzi ya kikao hicho, ambacho kikao hicho kwa kweli kusema kweli kinakuwa na members wote wa bodi, lakini pia viongozi wa juu kabisa wa klabu hiyo Manchester United, akiwepo Sir Jim Ratcliffe mwenyewe, lakini pia Dave Brailsford na Dan Ashworth, Jason Wilcox na Omar Berrada, wote wanakuwepo, lakini pia members wa bodi wengine kama Joel Glazer kwenye kikao hiki jana pia naye alikuwepo. Kwa hiyo ni kikao kinakuwa ni kikao kikubwa na kinaweza kuwa na maamuzi makubwa kwa sababu decision makers wa klabu wote wanakuwepo kwenye kikao hicho. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kikao cha jana. Lakini updates ni nini sasa? Kulingana na Sky Sports na mwandishi wao Kaveh Solhekol ambaye alikuwepo eneo la kikao, alionesha baadhi ya matukio ambayo alikuwa akiendelea, na moja ya tukio ambalo ilionekana, ilionyeshwa picha ambayo kikao baada ya kuisha alionyeshwa Joel Glazer Akitoka kupitia mlango wa nyuma wa ofisi hizo za INEOS na kuondoka, ikiashiria kwamba kikao hicho kilikuwa kimekamilika hapo jana, lakini hakukuwa na dalili yoyote kwamba kuna maamuzi makubwa yamefanyika, hasa kuhusu kile ambacho wengi mlikuwa mkitarajia, yani kubadilisha kocha ama kumfukuza Erik Ten Hag, kwa sababu kwa kawaida kikao hicho kikifanyika, kama nilivyosema, hakuna press release yoyote ambayo inatolewa, lakini ikiwa kuna jambo zito limeamuliwa kwenye kikao hicho, basi mara nyingi klabu huwa inatoa update, huwa inatoa press release kwa ajili ya kufahamisha umma juu ya maamuzi yote ambayo huenda klabu imefanya. Kwa hiyo huyu mwandishi wa Sky alisema kwamba hakuonekani kuwa na indication ya taarifa hiyo hivi karibuni, lakini akasema ikiwa kuna jambo lolote tunatarajia kwamba baada ya kikao hichi basi, kwa hiyo mwandishi alisema kwamba ikiwa kuna maamuzi yote yamefanyika baada ya kikao hiki ambacho kilifanyika jana, basi United wangetoa official statement, yani taarifa rasmi kwa ajili ya public kuambia ikiwa kuna maamuzi yote ambayo yamefanyika. Lakini kulingana na wakati uliopo wakati huu, as of now, ni kwamba hakuna taarifa yote ambayo klabu imetoa na hakuna indication ikiwa kuna taarifa yote mpya ya kubadilisha meneja au taarifa nyingine kuu ambayo iliamuliwa katika kikao hicho. Lakini hakuna shaka kabisa kwamba miongoni mwa ajenda ambazo zilizungumzwa kwenye kikao hicho, ajenda moja wapo ilikuwa ni kuhusu maisha ya Erik Ten Hag katika klabu ya Manchester United, ikiwa ataendelea kuwa meneja wa klabu hiyo ama hapana. Tukirudi kwa Sky Sports, pia walizungumza jana kabla ya kikao hicho kwamba mpango wa viongozi wengi wa klabu ikiwemo INEOS na wengine ambao walimpa mkataba wa nyongeza Erik Ten Hag wakati dirisha la usajili likiwa liko wazi mwezi Juni, mpango wao mkubwa ulikuwa ni kwamba regardless ya aina ya matokeo yatakavyokuwa, lakini wangetaka angalau ampe angalau msimu mzima huu ambao unaendelea ili ukamilike, alafu wataassess maendeleo ya timu na ikiwa timu inafanya improvement ama vipi. Kwa hiyo kwa hali inavyoonekana, huenda INEOS na klabu kwa ujumla wanaendelea kushikilia maamuzi yao kuhusu Erik Ten Hag na huenda watampa muda zaidi badala ya kumfukuza. Kwa hiyo inaonekana bado pia kuna uvutano kidogo, lakini wanasema kwamba Sir Jim Ratcliffe ni mmoja wa watu ambao bado wangependa kuendelea kumpa muda Erik Ten Hag, lakini ingawa yeye hayuko sehemu kubwa sana ya kufanya maamuzi ya kiufundi ya club, lakini yeye ni sehemu muhimu sana katika maamuzi yote ambayo yanaweza kufanyika kwa ujumla kuhusu klabu, kama akiwa mmiliki mwenza wa klabu hiyo ambaye ana umiliki mkubwa wa zaidi ya 25% za hisa ya klabu. Kwa hiyo habari ya sasa hivi ndivyo ilivyo, ni kwamba hakujawa na changes yoyote wala hakujawa na taarifa rasmi ya kumfukuza Erik Ten Hag, lakini inasadiki kwamba aliongelewa kwenye kikao hicho na walijadiliana kuhusu mwendelezo wa matokeo yanavyoendelea. Kitu ambacho tunakanusha ni kwamba lazima bado wanafuatilia kuona ikiwa Erik Ten Hag ataendelea kuimprove, na lazima watakuwa wameweka malengo mahususi labda kumpa baadhi ya mechi ama kuona ikiwa atafanya maendeleo katika mechi ambazo zinakuja. Ikiwa kutakuwa na maendeleo, na kwa sababu vikao hivi vinafanyika kila muda, kila mwezi, kwa hiyo inaweza isitokee leo, inaweza isiwe update ya leo kwamba anafukuzwa, lakini kwa hali inavyoonekana, ikiwa hali itaendelea, basi huenda wakaamua ku replace na kutafuta meneja mwingine, au huenda wakaamua kumpa muda zaidi na kuendelea kumwacha regardless ya matokeo ambayo anapata katika uwanja. Sawa. Kitu kingine ambacho watu wanakiongelea ni kwamba kitendo cha Erik Ten Hag kupata makombe mawili katika misimu yake miwili ya kwanza kinawajaribu kuwaaminisha baadhi ya viongozi wa klabu kwamba kocha huyo, ingawa ni kweli kwamba wakati mwingine timu haifanyi vizuri uwanjani, haionyeshi mpira wa kutosha, lakini pia haipati matokeo mazuri uwanjani, bado wanaamini kwamba yeye ni serial winner, ni mshindi wa makombe, na kitu ambacho klabu inaamini katika ushindi wa makombe, kwa sababu klabu ya Manchester United yenyewe imetengeneza katika mfumo huo wa kushinda makombe. Kwa hiyo as long as anashinda makombe, basi nafikiri inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kumfanya wampe muda zaidi. Hata ukikumbuka Ten Hag alipohojiwa mara ya mwisho alisema kwamba mimi naomba wanipe muda tufike Mei alafu tuongee Mei, yani baada ya ligi kuisha msimu huu, akimaanisha kwamba yeye kila msimu katika misimu yake sita iliyopita amekuwa akichukua makombe. Kwa hiyo amesema kwamba mimi nipeni muda, ukifika Mei basi njooni maswali. Sasa tunaweza kuelewa kwamba katika maana yake ni kwamba alikuwa anasema kwamba ikifika Mei yeye ana uhakika wa kupata kombe. Kwa hiyo ingawa mnaona performance sio nzuri kwa sasa hivi, ingawa mnaona timu haichezi vizuri, lakini yeye anasema kwamba bado ipo kwenye progress, bado anatengeneza timu na anaamini kwamba kwa timu hii hii alionayo, kwa mwendelezo huu huu alionao, ata improve na timu inaweza ikapata mafanikio na kuchukua vikombe au kikombe mwishoni mwa msimu huu hapo Mei mwakani. Kwa hiyo huenda hizo pia ni sababu ambazo zimefanya klabu isite kufanya maamuzi ya haraka kumfukuza Erik Ten Hag. Lakini sababu nyingine inaweza kuwa ni kupata replacement ambaye anafaa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Erik Ten Hag na kuongoza klabu kubwa kama Manchester United, kwa sababu kwa miaka 10 hivi iliyopita United imekuwa ikifukuza makocha zaidi ya watano. Kwa hiyo akifukuza Erik Ten Hag atakuwa ni kocha wa sita ndani ya misimu 10 iliyopita, ikimaanisha kwamba hakuna kocha ambaye amechukua zaidi ya miaka 3. Wengi misimu miwili watatu wamekuwa wakiondoshwa. Je, huu utaratibu wa kubadilisha kocha baada ya msimu miwili au mitatu kila muda, je, umewafaidisha chochote? Umeleta matokeo yoyote? Kwa hiyo huenda pia hiyo ikawa ni sababu ya kuona kwamba kumbadilisha Ten Hag sasa kunaweza kusiwe na matokeo mazuri kwa klabu, na inaweza ikawa ni kufuta kile ambacho alianzisha na kuleta mtu mwingine aanze upya, kwa sababu kumbuka kwamba Ten Hag pia ni mojawapo ya makocha ambao amepewa backup kubwa sana na klabu. Amesajili wachezaji wengi sana ambao ni wa kwake mwenyewe, ambaye tunaamini kabisa kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyewataka. Kwa sasa unapomuondoa Erik Ten Hag, maana yake ni kama vile ile project ambayo alianzisha, ule usajili ambao alifanya, hawa vijana wadogo ambao amewaibua kutoka academy, na pia wale ambao amewasajili kina Leny Yoro, Rasmus Højlund na Joshua Zirkzee na kina Alejandro Garnacho na wachezaji wengine ambao wametoka katika klabu hiyo, ni kama unafuta hiyo project, ni kama unafuta huo mradi alafu unaanza upya mradi mwingine atakapokuja kocha mwingine. Kitu ambacho nafikiri pia wamiliki na wanaofanya maamuzi wa INEOS wanafikiria mambo yote hayo na kuona kwamba okay, tumefika hapa, je, ni kweli tufute tuanze tena upya mradi mwingine au tujaribu kuendelea kumpa muda, tuvumilie, tuone kama anaweza kufanya vizuri baada ya muda mfupi. Kwa hiyo ndio changamoto. Lakini pia jambo lingine ni kwamba watu wengi wanasema kwamba Erik Ten Hag ni kocha ambaye hadi sasa hivi timu haionekani kuwa inacheza mpira wa aina fulani. Yaani ni kama haieleweki kama je, inacheza counter attacking football, je, inacheza possession based football au inacheza defensive football. Kwa ni kama pia watu wengi wanasema kwamba wanamkosoa Ten Hag kwamba hana mpira maalum unaoeleweka. Lakini ukiangalia baadhi ya mechi ambazo wamecheza vizuri United msimu uliopita, lakini kwa mfano ukiangalia pia mechi ya Crystal Palace msimu huu japo ilitoka 0-0, na hata ufungaji wa goli la kwanza dhidi ya FC Twente katika ile mechi ya Europa League, na baadhi ya mechi na baadhi ya vipindi ambavyo United amecheza vizuri, unaweza kuona kile ambacho Erik anajaribu kukifanya ni kile kile tu ambacho amekuwa akifanya akiwa na klabu ya Ajax. Timu anataka timu ambayo inapiga pasi nyingi na create spaces, lakini ianze mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo inawezekana kwamba wale ma video analyst wa klabu au makocha wa kiufundi au klabu kwa ujumla, labda wanatazama hizo positives, wanaona kwamba ni kweli kwamba hajafika kule anapotaka, lakini huenda wanaona clear vision ya kile ambacho anajaribu kukifanya, na hivyo wanaamua kumpa muda wa kuendelea kutimiza kile ambacho ameamua kukifanya. Kwa hiyo so far ndo hivyo, hatujui ikiwa watamfukuza au hapana, lakini tunaamini kwamba ikiwa kungekuwa na habari kubwa, basi huenda tungeshaipata kufikia leo, kwa sababu kikao kimefanyika ni zaidi ya masaa 18 sasa yamepita, huenda tungeshapata updates mbalimbali, lakini tuendelee kusubiri. You never know anything about United, lakini pia tukumbuke kwamba uongozi huu mpya ulivyokuja umebana sana mianya ya kuleak information. Kama unakumbuka katika uongozi uliopita kabla INEOS hawajashika hatamu na kuleta viongozi wengine akina Omar Berrada na wengine, kulikuwa kuna leaks nyingi sana katika klabu kuhusu usajili, kuhusu dressing room, kuhusu mipango ya kocha, kuhusu mipango ya klabu. Kulikuwa kuna leaks nyingi sana ambazo sio rasmi. Yaani ikiwa kuna jambo limetokea kwenye dressing room, utasikia limeleak kwenye vyombo vya habari, watu wamesambaza katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kulikuwa kuna tetesi nyingi sana za usajili, ikimaanisha kwamba kulikuwa kuna leaks nyingi sana ambazo sasa hivi klabu imejaribu kuzipunguza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu inawezekana kuna taarifa muhimu sana ambayo ipo na klabu tayari wanayo, lakini hawajaitoa kwa waandishi wa habari, na hizo leaks kwa sababu zimezuiwa, basi huenda taarifa hiyo isifike mahali ambapo yani watu wengi hawaipati kwa wakati kwa sababu ya kuzuia hiyo mianya. Kama nakumbuka kwa mfano usajili wa Leny Yoro, Aliongelewa kidogo, lakini baada ya muda tukasikia kwamba Madrid pia na wenyewe wamtaka. Kwa hiyo watu wengi, mashabiki wengi, ni kama tukawa tumemfuta Leny Yoro kwamba haiwezekani kumpata kutokana na kwamba klabu kubwa kama Madrid imeingia kwenye kinyang'anyiro hicho, na kama tunavyojua ukishaingia kwenye kinyang'anyiro na Don Perez mara nyingi hauwezi kushinda. Kwa hiyo tukajua kama vile dili hilo limekufa, lakini kumbe internally bado alikuwa anaendelea kufanya kazi dili hilo pamoja na dili la Joshua Zirkzee kwa pamoja, kitu ambacho kilionyesha kwamba leaks za taarifa nyingi zimepunguzwa na hivyo hazifiki kwa waandishi wa habari mapema. Na ukashangaa baada ya muda tukasikia tu taarifa kutoka kwa David Ornstein kwamba United book medical na wameshakubaliana personal terms na Leny Yoro na bado kukubaliana na klabu yake ambayo ilikuwa ikimiliki zamani. Kwa utagundua kwamba katika scenario hizi ambazo nimekusimulia ni kwamba zile leaks nyingi ambazo zilikuwa zikitolewa mwanzoni zimepunguzwa kwa kiwango kikubwa sana, hivyo inawezekana hata taarifa ya Ten Hag kumfukuza au kwenda kumwacha klabuni inawezekana bado ipo, lakini labda haijatoka nje ya vyombo vya habari kuweza kuipata, au labda haikuwepo, au labda inawezekana hata zile taarifa za kwamba amepewa mechi moja au mbili zilikuwa ni speculation za watu, ilikuwa ni guessworks. Najua waandishi wa habari pia wakati mwingine huwa wanafanya guessworks, wanaangalia jinsi ambavyo hali inaenda, wanafanya guessworks, alafu ikiwa kweli wanachukua credit kwamba sisi tulijua hichi kitu na tuliwataarifu mapema. Lakini kwa hiyo inawezekana taarifa hii labda ya kwamba amepewa mechi mbili ya Aston Villa na FC Porto, inawezekana huenda sio taarifa ya kweli, inawezekana labda mpango huo haukuwahi kuwepo, ingawa hajaridhika na matokeo ambayo anapata, lakini inaonekana labda hawakuwahi kufikiria kumfukuza au labda hawakuwahi kufikia kumreplace Erik Ten Hag. Kwa hiyo yote haya yanawezekana, lakini tuendelee kusubiri ikiwa kuna habari mpya kutoka klabuni, na tutaipata hivi karibuni, na mimi nitahakikisha kwamba nakuwa kwanza kuifikisha kwako ili uweze kuipata maridhawa kabisa, usikose habari hiyo itakapotokea. Lakini pia inaweza kurusha kule katika mtandao wa X au Instagram, ambapo ndio sehemu haraka sana ya kupata taarifa. Kwa hiyo hakikisha pia umetufollow katika mitandao hiyo kule X na Instagram kwa jina ile la United_TZA, ambapo taarifa yote inapotokea uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia tunakutana hapa baadaye kwa ajili ya kuchunguza na kuzungumza mengi zaidi kuhusu taarifa ambazo zinaendelea kutokea kila siku kuhusu klabu ya Manchester United. Basi tunaomba tuachie maoni yako hapo chini, kile ambacho unahisi kinaweza kutokea na kile ambavyo unatoa maoni kuhusu mwendelezo wa klabu Erik Ten Hag, na pia ikiwa klabu itaamua kumreplace Erik Ten Hag, ni nani unafikiri kwamba anafaa kuchukua nafasi yake? Basi karibu sana hapa wakati mwingine, na naomba nikutakia wakati mwema hadi tutakapokutana tena hapa.
Dive into the world of sports with United TZA.